Kuna taarifa kwamba wenyeji wa mechi ya raundi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika MC Alger dhidi ya Yanga itakayochezwa kule nchini Algeria wako katika harakati za kubadilisha uwanja, kwamba mechi hiyo isichezwe tena kwenye uwanja wa Julai 5 mwaka 1962 ambao ndio jina la uwanja huo, na badala yake ikachezwe kwenye uwanja mwingine. Maswali yamekuwa mengi, kulikoni? Kwa nini MC Alger wanatapatapa kuhusiana na uwanja? Na mwingine anaweza kajiuliza hofu inatokana na nini wakati wanacheza na Yanga ambao kwenye mechi yao ya kwanza ya hatua ya makundi kwenye kundi lao la A dhidi ya Al Hilal Omdurman ya kocha Florent Ibenge ilifungwa kwa mabao 2-0. Tena wamefungwa nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa nini MC Alger wanaingiwa shaka dhidi ya Yanga ambayo imeanza na mguu mbaya? Kwa nini wanaingia shaka mbele ya Yanga ambayo ina kocha mpya Sead Ramovic, raia Ujerumani, ambaye ndio kwanza ameanza kuiongoza kwenye michuano ya kimataifa na mechi ya kwanza ndio hiyo, wamefungwa 2-0 nyumbani? Majibu yanaweza yakawa takribani matano hivi. Ndio la kwanza ambayo tutakwenda kuiangalia katika mechi hii ambayo MC Alger watacheza dhidi ya Yanga tarehe 7 kule nchini Algeria. Sababu za kuwafanya wawe na mchecheto, wawe na hofu dhidi ya Yanga, mojawapo ni juu ya kutokuwepo na mashabiki katika siku hiyo, no fans, hawatakuwa na mashabiki. La pili, juu ya matokeo yao mabaya home, poor results, matokeo yao mabaya wakiwa nyumbani, matokeo yao mabaya. Lakini la tatu ni pamoja na performance, ufanisi katika ligi, ufanisi katika ligi kwa timu zote mbili. Hili linaweza kuwa sababu mojawapo ya kuwatisha kuhusu Yanga. La nne ni performance, ufanisi katika mechi zilizopita, ufanisi kwenye last games ambazo MC Alger walitoa bila bila ugenini kule Lubumbashi nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe, timu nyingine katika kundi lao la A. Lakini Yanga kama tulivyotoka kusema awali walifungwa 2-0 na Al Hilal Omdurman wakiwa nyumbani kwa Mkapa. Sasa ukizama ndani zaidi juu ya ufanisi kwenye mechi hizi, majibu yake kwa kiasi fulani yanaweza kawa yanawatia shaka MC Alger kuelekea mechi yao dhidi ya Yanga. Lakini sababu ya tano inaweza ikawa individual performances, ufanisi wa mchezaji mmoja mmoja. Yes, ufanisi wa wachezaji mmoja mmoja wa Yanga wakionekana katika msimu uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika, baadhi yao walifanya vizuri sana na kuacha alama kwenye msimu uliopita 2023-24 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga walikwenda mbali mpaka hatua ya robo finali wakatolewa kwa penalti na Mamelodi Sundowns baada ya suluhu kwa Mkapa, suluhu kwenye uwanja wa Loftus kule jijini Pretoria nchini Afrika Kusini. Sasa kwenye safari yao ya Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, baadhi ya wachezaji ndani ya Yanga walifanya vizuri sana, na hilo linaweza likachangia kuwapo na kajihofu hivi, kuwapo na shaka kwa MC Alger kuelekea mechi hii. Sasa tukianza kuangalia pointi moja baada ya nyingine, tuangalie hii ya kwanza kuhusiana na mashabiki. Hili liko wazi, ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF liliwapiga marufuku, liliwapa adhabu MC Alger kutocheza na mashabiki wao, kucheza kwenye uwanja usiokuwa na mashabiki katika mechi 4 za michuano ya CAF. Na hiyo ni baada ya kukutwa na hatia ya kuwa na vitendo visivyo vya kiungwana vilivyowatia hatiani katika mechi ya kuwania kufuzu hatua hii ya makundi waliocheza dhidi ya US Monastir ya Tunisia. Ni katika mechi ambayo walishinda 2-0, lakini mwisho wa siku vitendo vilivyofanywa na mashabiki wake na timu kwa ujumla vilifanya CAF iwashushie rungu la kuwafungia kutocheza mbele ya mashabiki wao katika mechi 4, lakini pia kuwatoza faini ya dola za Kimarekani 50,000 na wakati huo huo wakiwa chini ya uangalizi kwa miezi 12. Adhabu hizo zinawafanya sasa wakose nguvu ile ambayo wachezaji wao hupewa na mashabiki. Kwao wao wanaposema mashabiki ni wachezaji wa 12, basi wako sahihi, kwa sababu mashabiki wa MC Alger kama zilivyo timu nyingi za ukanda wa kaskazini mwa Afrika huwa wanaziunga mkono timu zao dakika ya kwanza mpaka mwisho, wakifanya baadhi ya matendo ambayo wakati mwingine huwa vuruga kabisa wachezaji wa timu pinzani. Sasa katika mechi hii dhidi ya Yanga, MC Alger lazima waingiwe hofu, kwa sababu mchezaji wa 12 katika timu yao shabiki anakosekana katika mechi hii. Kwa hiyo hii inachangia kwa kiasi fulani kuingiwa mchecheto, kuingiwa hofu kuelekea mechi dhidi ya Yanga. Sababu ya pili tumetoka kueleza ni kwamba matokeo mabaya ya nyumbani. Hii Iko dhahiri katika ligi kuu kule nchini Algeria kwa msimu huu 2024-25, hivi sasa MC Alger wamecheza mechi 10. Yes, baadhi ya timu zimecheza mechi 11. Kwa mfano vinara wa ligi CS Constantine wamecheza mechi 11. Wao katika mechi 10 hizi wameshinda mechi 4, wametoa sare mechi 5, halafu wamefungwa mechi 1. Matokeo yake wana pointi 17. Sasa pointi 17 hizi wamezipataje? Ni kwamba wakiwa nyumbani, home, nyumbani MC Alger wameshinda tu mechi moja, wakatoa sare mechi 3, 3 draws, halafu wakafungwa mechi moja. Matokeo yake wamevuna pointi 6 tu, pointi 6 tu kati ya pointi 15 zitokanazo na mechi 5 walizocheza nyumbani. Lakini mechi 5 wakiwa ugenini, mechi 5 wakiwa ugenini MC Alger nini wamefanya? Mechi 5 za ugenini wame hapa away results, away wameshinda mechi 3, 3 wins, wametoa sare draw mechi 2, 2 draws, halafu 0 loss, hawajafungwa. Kwa matokeo yake wamevuna hapo, utaona kushinda 3 sare 2, wamepata pointi 11 kati ya pointi 15 zitokanazo na mechi 5 za ugenini. Kwa hiyo utaona wakiwa away, wakiwa ugenini wamevuna pointi nyingi 11 kulinganisha na nyumbani ulikopata pointi 6, na ndio maana kwa ujumla unapata hizi pointi 17. Yaani hizi 11 jumlisha hizi 6 unapata hizi pointi 17. Kwa hiyo nyumbani hawafanyi vizuri. Lakini hebu tuangalie kucheza huku mabao yalikuwaje? Mabao wakiwa nyumbani, home, mabao wamefunga 3, wameruhusu mabao 4. Wakiwa away ugenini, MC Alger wamefunga mabao 5, wameruhusu 2. Kwa hiyo kwa ujumla wamefunga mabao 8, wameruhusu mabao 6. Kiwango hiki cha kufunga mabao 8 kuruhusu mabao 6, hakika kwa timu ambayo msimu uliopita ndio ilikuwa bingwa wa ligi kuu ya Algeria, sio tofauti nzuri, kwa sababu goal difference GD ni 2. Lakini nyumbani wamefunga mabao machache ambayo ni 3, wakiruhusu mabao mengi ambayo ni 4. Ugenini wamefunga mabao 5 ambayo ni mengi kulinganisha na 3, wakiruhusu mabao 2. Kwa hiyo kiwango chao cha ufanisi wakicheza nyumbani sio kizuri, hawana matokeo mazuri nyumbani. Hii inaweza ikawa sababu ya kuwafanya waingiwe na shaka kama nilivyotoka kueleza. Hilo halitoshi. Hii sababu ya pili ya juu ya poor home results, matokeo mabaya nyumbani, matokeo mabaya nyumbani inaweza ikawa imechangia. Kumbuka mechi hii wanacheza nyumbani, hii inachangia kuwatia shaka. Sababu ya tatu tumesema hapa ni ufanisi katika ligi kwa ujumla. Ufanisi huu katika ligi unatokana na ukweli kwamba nimetoka kueleza hapa. MC Alger mechi walizocheza mpaka sasa, I mean idadi ya mechi walizocheza mechi ni 10, mechi 10. Mechi 10 hizi wamepata pointi 17. Ilipaswa wapate pointi 30 kama maximum performance, kiwango cha juu cha ufanisi endapo wangeshinda zote. 3 mara 10 ni 30. Kupata pointi 17 baada ya kushinda mechi 4, kutoa sare mechi 5 na kisha kufungwa mechi 1, maana yake kati ya pointi 30 upata pointi 17. Ukizidisha kwa 100 upate kiwango cha ufanisi, utagundua ni around 57%. Hiki ni kiwango ambacho sio kizuri sana kwa timu ambayo inajaribu kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Algeria. Kumbuka wanacheza na Yanga. Yanga ambayo inatoka katika ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Ligi kuu ya Algeria ni ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo tofauti sio kubwa sana kati ya ligi hizi mbili. Sasa Yanga yenyewe katika ligi kuu yake, ligi kuu Tanzania bara, imecheza mechi 11. Imeshinda mechi 9, imefungwa mechi 2, haina sare. Kwa ujumla Yanga na pointi 27 kati ya pointi 33 zilizopaswa kuzipata katika mechi 11. Ukizidisha sasa kwa 100 upate performance, utagundua Yanga performance ni around 81%. Sasa wao 57%, Yanga performance 81%. Ingawa wanatoka ligi mbili tofauti, lakini hiyo inachangia kwa kiasi fulani kuatia shaka kuelekea mechi hii. Mabao Yanga kwenye mabao, Yanga wamefunga mabao 16, wameruhusu mabao 4. Goal difference GD ni 12. Kumbuka wao wamefunga mabao 8, wameruhusu mabao 6, goal difference ni 2. Hiyo nayo inachangia kwa kiasi fulani kuwapa hofu, kwa sababu wanacheza dhidi ya timu ambayo mwenendo wake katika ligi kuu Tanzania bara uko vizuri kwa kiwango cha ufanisi cha 81% kulinganisha na wao, wakifunga mabao zaidi, wakiruhusu mabao machache kulinganisha na wao. Kwa hiyo hii inaweza ikawa sababu mojawapo juu ya ufanisi katika ligi. Lakini sababu ya tano tukiangalia, kabla ya sababu ya nne, wacha tuangalie sababu ya tano. Sababu ya tano inahusisha ufanisi wa mchezaji mmoja mmoja, wa wachezaji mmoja mmoja. Ndani ya kikosi cha MC Alger, baadhi ya nyota waliowezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu Algeria msimu uliopita hawapo tena. Hawa ni pamoja na Yusuf Belaili ambaye hivi sasa yupo klabu ya Esperance de Tunis. Wapo pia nyota wengine kina Latim, hawapo, ingawa waliopo wako vizuri pia, lakini hawafikii kama Yusuf Belaili ambaye alikuwa ni miongoni mwa wafungaji bora. Yusuf Belaili akiwa miongoni mwa wafungaji bora katika ligi kuu ya Algeria akipachika mabao 14 sawa na Belkacem wa USM Alger. Wote wakawa wafungaji bora katika ligi kuu ya Algeria msimu uliopita. Sasa waliopo wapo kina Zakaria Naij, yeye alifunga mabao 11 msimu uliopita katika ligi kuu ya Algeria, lakini wamesajili wachezaji wengine wapya akiwemo Andy Dalo, wakiwemo Taib Bezian. Wengi, kwa ujumla tu baadhi ya wachezaji waliowasajili, wengine wametoka Club Africain ya Tunisia, wengine wametoka katika klabu kama Ummu Salal inayoshiriki ligi kuu ya Qatar, Qatar Star League na maeneo mengine mbalimbali yakiwemo Zakaria Drawi ametoka Wydad Casablanca. Sasa wachezaji wapya bado hawajachanganya kuonyesha kile kiwango kama cha waliopita akiwemo Yusufu Belaili, ingawa ligi bado ni mapema mno, ndio kwanza wamecheza mechi 10 kati ya mechi 30 za ligi kuu ya Algeria, lakini pia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ndio kwanza zimechezwa mechi moja moja. Lakini kwa upande wa Yanga wapo nyota ambao katika msimu uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika waling'ara kipekee na bado wamo ndani ya Yanga, hivyo inachangia kwa kiasi fulani kuwapa shaka, kuwapa hofu katika mechi hii dhidi ya Yanga. Hawa ni nani? Kwa mfano Yanga yupo Stephane Aziz Ki, yupo Clatous Chota Chama. Huyu Chama tunajua vizuri kwamba msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika alikuwa kwa watani wa jadi wa Yanga Simba. Simba walifika hatua robo finali wakitolewa kwa jumla mabao 3-0 na Al Ahly ya Misri iliyokuja kuwa mabingwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Sasa Chama na Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa Yanga ndio wachezaji kati ya wachezaji zaidi ya 300 walioshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita mpaka fainali, ambao walitengeneza nafasi kubwa zaidi za kufunga kwa wenzao. Hawa wote kwa pamoja kwenye timu zao, Clatous Chota Chama aliyekuwa Simba, Stephane Aziz Ki aliyekuwa Yanga, walitengeneza big chances, big chances 5 kila mmoja. Big chances ndio waliokuwa vinara kwa kutengeneza nafasi kubwa za mabao. Mmoja mgongoni namba 17 Chama akiwa Simba, mmoja Stephane Aziz Ki akiwa na timu yake ya Yanga nambari 10 mgongoni. Hivi sasa Chama yupo Yanga, jezi yake ni ile namba 17. Aziz Ki bado yupo Yanga. Wote wapo Yanga na huenda wakakabiliana na MC Alger pindi wakiwa fiti na pindi mwalimu Sead Ramovic wa Yanga akawapa nafasi ya kucheza dhidi ya MC Alger. Kwa kiasi fulani MC Alger lazima waingiwe na ubaridi, waingiwe na shaka. Mabeki wao akina Hamza Muali, akina Mohamed Halaimia, Ayubu wawili wale mabeki wa kati, Ayubu Ghezala na Ayubu Abdelawi, pamoja na kipa wao Abdelatif Ramdan, wana kazi ya kufanya kukabiliana na Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama pindi wakipata nafasi ya kucheza katika mechi hiyo. Mechi iliyopita dhidi ya Al Hilal Omdurman walipata nafasi ya kucheza kwa dakika kadhaa kwenye mechi hiyo. Sasa lazima kocha Patrice Beaumelle na benchi lake la ufundi wafikirie namna ya kukabiliana na nyota hawa. Hawa ni sababu mojawapo. Lakini sababu ya nne ambayo sasa ndio tutaijadili ni juu ya ufanisi wa timu zote mbili katika mechi zao zilizopita za ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes, ufanisi wa timu katika mechi iliyopita ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa timu. Ndio, kwa timu. Yanga walicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman wakafungwa 2-0 nyumbani. Mwingine anaweza kushangaa, sasa kama Yanga wamefungwa 2-0, hofu ya nini kwa MC Alger wakati ni timu ambayo imeonyesha udhaifu kwa kupoteza nyumbani? Lakini MC Alger walitoa bila bila dhidi ya TP Mazembe, timu ambayo kwenye kundi lao imeingia kama timu namba 1 kwa ubora kwa viwango vya CAF ikiwa poti 1, lakini wakatoa bila bila. Sasa kwa nini waingie hofu wakati wao walipata bila bila dhidi ya TP Mazembe tena ugenini? Sasa wanacheza nyumbani, hofu ya nini? La hasha. Ukizama ndani zaidi kwenda kutafuta zile tunaita small small details, vitaarifa vya kiufundi vilivyojificha, utagundua kwamba matokeo peke yake hayaifanyi MC Alger ndio ingiwe matumaini kwamba Yanga hii ni nyepesi, bali wakizama ndani wanagundua kuna sababu nyingine ambazo zinaifanya Yanga ijitambulishe kama miongoni mwa timu kali, timu iliyocheza vizuri katika mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, ingawa walifungwa 2-0. Point to note, katika mechi yoyote cheza unavyoweza, ukifungwa wewe umecheza vibaya, ukishinda umecheza vizuri kwa mbinu yoyote. Haya ni maneno ya mashabiki, haya ni maneno ya timu yoyote katika ufanisi wake kwenye michuano husika. Lakini kiufundi wakizama zaidi, wanatazama baadhi ya mambo, wanagundua Yanga haikucheza vibaya kihivyo. Kwa sababu gani? Licha ya kufungwa 2-0, jambo ambalo pengine wao ndio pa kutumia advantage, kwa sababu Yanga walionyesha wakati wanaposhambulia nyuma walikuwa na ulinzi dhaifu sana, wakafungwa mabao kwa mipira ya kushtukiza, ambapo kwa MC Alger hiyo ni taarifa chanya, wanaweza kaifanyia kazi vizuri. Lakini taarifa hasi kwa MC Alger, chanya kwa Yanga, na ndio ambayo inaweza ikawatetemesha ikawafanya wawe na hofu mechi dhidi ya Yanga, ni kwamba katika mechi hii kwenye umiliki wa mpira Yanga walipossess kwa asilimia 61. Yes, wakati Al Hilal Omdurman kwa wastani walimiliki mpira kwa asilimia 39. Hili halitishi sana kwa sababu kimbinu mtu anaweza kukuachia umiliki mpira alafu usio na madhara yoyote. Lakini nini kilichofuata baada ya hapo ni kwamba je, walifika kwenye lango la Al Hilal Omdurman na kufanya majaribio? Ukweli ni kwamba Yanga walifika katika mashuti, wakapiga mashuti 15. Kati ya hayo matano yalilenga lango. Al Hilal Omdurman walipiga mashuti 6, mawili yalilenga lango. Matokeo Yanga wakafungwa 2-0, kwa sababu Yanga mashuti yao matano yote yalichezwa na golikipa Issa Fofana wa Al Hilal Omdurman, ambaye mwisho wa mechi baadhi ya vyanzo vilionyesha kwamba yeye ndio mchezaji bora wa mechi kwa kazi kubwa aliyofanya ya kucheza mashuti matano ya kulenga lango. Lakini sio hilo tu, ni kwamba Yanga katika mechi hii walitengeneza big chances za wazi, nafasi za wazi za kufunga mbili, ikiwamo moja iliyopigwa na Kennedy Musonda akiwa ndani ya yadi 6, kapiga kichwa ambacho ilitazamiwa liwe bao kwa sababu hakukuwa na kikwazo chochote. Angelenga tu Chabali ingekuwa goli akiwa umbali wa takriban yadi 6, lakini akagongesha nguzo, kagonga post, tunakumbuka vizuri. Miongoni mwa nafasi ambazo Yanga walijitengenezea za wazi kulinganisha na Al Hilal Omdurman, lakini ufanisi wa kutumia hizo nafasi ndio uliofanya Al Hilal Omdurman wawe mbele kulinganisha na Yanga. Lakini pia mashuti ndani ya box, inside box, inside ndani ya 18 tuseme, ndani ya 18 Yanga walipiga mashuti 6, Al Hilal Omdurman mashuti 3. Kwa kumbe walikuwa wanafika ndani ya box la Al Hilal Omdurman, ingawa mjaribio yao ndio yalikwama. Sasa timu yenye wasifu huu lazima ionekane kana kwamba licha kwamba ilipoteza, lakini sio ya kuichukulia poa. Mpaka dakika 19 kwa mfano, Yanga ilikuwa inamiliki mpira kwa asilimia 74 dhidi ya asilimia 26 za Al Hilal Omdurman waliokuwa wakizuia zaidi. Lakini licha ya kuzuia zaidi, Yanga dakika ya 8 tu ya mchezo walipata nafasi. Prince Mpumelelo Dube akiwa amepigiwa pasi nzuri na Stephane Aziz Ki 1v1 yeye na golikipa Issa Fofana. Bahati mbaya kwake, poor first touch, kupokea kwake mpira wa kwanza kukamwathiri kwa sababu akashindwa kupiga walau shuti kwa usahihi ili kuweza kuipatia Yanga bao la utangulizi katika dakika 8 tu ya mchezo. Kwa hiyo ingawa Al Hilal Omdurman walicheza vizuri katika kuzuia zaidi, lakini bado mabeki wao kina Osman Diouf, mabeki wao kina Al-Taib Abdallah walipitika na Yanga wakapata nafasi ya kumkabili golikipa Issa Fofana, lakini hawakuzitumia wakati wao. Mbili walizozipata kupiga kulenga lango zote zilikwenda wavuni. MC Alger lazima taarifa hizi ziwape hofu kwa sababu moja kubwa, ni kwamba mfumo waliotumia Al Hilal Omdurman katika kuifunga Yanga ndio mfumo waliotumia wao kucheza dhidi ya TP Mazembe, mechi ambayo ilisha bila bila. Sasa yote kwa ujumla inawafanya MC Alger na kocha wao Patrice Beaumelle kuingiwa na shaka kidogo kuelekea mechi hii dhidi ya Yanga ambayo ingawa ilifungwa 2-2 kwao kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Jambo lingine, katika mechi 5 zilizopita MC Alger matokeo yao nayo yanatia shaka zaidi. Ni kwa sababu kasi yao katika kufunga, kasi yao katika kuzuia haiko vizuri, na hilo pia linachangia. Katika mechi 5 zilizopita hao mabwana kuna mechi ametoka bila bila, mechi nyingine bila bila, ipo bila bila nyingine, yani bila bila tatu. Halafu kuna mechi wamecheza nyumbani wamefungwa 3-1, halafu kuna mechi wameshinda 1-0. Hapa mpangilio nimeweka tofauti tofauti. Nimetaja tu mechi 5 bila kujali mtiririko ulikuwaje wa matokeo, lakini kwa ujumla wamefunga mabao mawili, wameruhusu mabao matatu. Sasa ukizama zaidi hizi sare, hizi suluhu wametoa dhidi ya nani? Ushindi wamepata dhidi ya nani?
Kipigo wamefungwa na CR Belouizdad. Hapa inaeleweka zaidi. CR Belouizdad ni vigogo wenzao katika ligi kuu ya Algeria. Lakini hizi suluhu, huu ushindi wa 1-0 wameshinda dhidi ya El Bayadh. El Bayadh ndio timu iliyoko mkiani kabisa mwa msimamo wa ligi kuu ya Algeria hivi sasa, ikiwa imecheza mechi 11 imeruhusu mabao 11. Wao wakafunga bao moja kati ya mabao 11. Kwa hiyo wamecheza na vibonde katika mechi tano zilizopita wakashinda 1-0. Nazungumzia mechi tano za ligi kuu ya Algeria. Lakini hapa wakafungwa 3-1. Hii bila bila mojawapo wametoa dhidi ya Biskra. Hii Biskra ni timu ambayo ni ya pili kutoka mkiani mwa msimamo wa ligi. Yaani baada ya El Bayadh ambayo ni ya mkiani, ya pili inayofuatia ni Biskra. Wao wameshindwa kuwafunga ambao walikuwa tayari wamesharuhusu mabao 12. Lakini wao wameshindwa kufunga bao dhidi ya Biskra. Wametoa bila bila pia dhidi ya Olympic Al-Aqbu. Al-Aqbu wametoa nao bila bila. Hii timu inashika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu Algeria hivi sasa. Imeruhusu mabao 12. Katika mabao 12 wao wamecheza nao wameshindwa kufunga bao lolote. Lakini suluhu nyingine wametoa na ES Setif. Hawa ni vigogo wengine katika ligi kuu ya Algeria. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwenendo wao katika mechi tano zilizopita wanakwenda kucheza na Yanga, kidogo shaka lazima waingie, ingawa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara pia kwenye mechi tano zilizopita wamefungwa mechi mbili. Wamefungwa dhidi ya Azam 1-0, wamefungwa 3-1 dhidi ya Tabora United, wakishinda mechi tatu kati ya tano zilizopita. Lakini wao wakiangalia namna ambavyo hawafungi inawapa shaka. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una comment na kulike. Lakini pia usisahau kutunga mkono kwenye jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.